Sasa walio wengi wanasema kwamba huenda hali ya Mpina ikawa sio shwari kivile kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba serikali imeendelea kupigilia msumari wa moto kwenye jimbo la Luhaga Mpina kuhusiana na namna ambavyo wanatamani kuweza kuona haya yote ambayo alikuwa anazungumza Luhaga Mpina basi anatupiliwa mbali kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa ambayo Mpina amekuwa akiendelea kuipigilia msumari wa moto serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo sakata la sukari imekuwa likiibuliwa hapa katikati. Unakumbuka kuhusiana na Mpina zile taarifa zake za namna ambavyo ameonekana kutokuridhishwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na kusema kwamba kuna udanganyifu mkubwa sana kuhusiana na sakata la sukari, namna ambavyo uingizaji ulikuwepo. Na kumbuka Mpina alikuwa amesimamishwa kwenye bunge zaidi ya vikao 15 na akiendelea pia kusisitiza kuhusiana na namna ambavyo waziri wa kilimo Hussein Bashe amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akiingiza sukari kinyume cha sheria, lakini pia licha ya kuingiza sukari amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiweza kuhakikisha wao kama waziri wa kilimo amekuwa akipitia wakati ambao umekuwa ni tofauti na kuweza kuona ameyaruhusu makampuni ambayo hajaruhusiwa kuingiza sukari, lakini pia amekuwa yakiingiza sukari. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Luhaga Mpina amekuwa akiendelea kukipigilia msumari wa moto na kuona ni kwa namna gani basi serikali pia inaweza kuwajibika kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa hii leo kuna taarifa ambazo zimetujia muda si mrefu zinazohusiana na serikali huenda ikasitisha kupeleka huduma za kilimo kwa wakulima wa jimbo la Kisesa wilayani Meatu mkoani Simiyu endapo wakulima hao wakithibitishia serikali kuwa tuhuma zinazowasilishwa mara kadhaa na mbunge wa jimbo hilo Luhaga Mpina wa chama cha CCM kwenye sekta ya kilimo ni sehemu ya maagizo yao. Kauli hiyo ya serikali iliyotolewa na waziri wa kilimo Hussein Bashe Septemba 11, 2024 wakati akiwa kwenye siku ya kwanza ziara yake ya kikazi anayoifanya wilayani Igunga mkoani Tabora, ambapo amesema mbunge huyo mara kadhaa amekuwa akitoa tuhuma kuwa pembejeo, yani dawa za kilimo na mbegu za mazao mbalimbali zinazopelekwa na serikali kwa wakulima huwa ni feki. Sambamba na hilo, amesema mbunge huyo pia amekuwa akidai wanunuzi wanaopelekwa kununua mazao ya wakulima wanatoa bei ndogo. Kufuatia madai hayo, Waziri Bashe amesema hivi karibuni anakusudia kwenda kufanya mkutano hadhara na kuzungumza na wakulima wa jimbo la Kisesa, ambapo atawaeleza kuwa endapo kinachozungumzwa na mbunge Mpina ni sehemu ya maagizo yao, basi serikali haitapeleka pembejeo za ruzuku, mbegu na hata wanunuzi, ili kutoa nafasi kwa wabunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina kuwapelekea wapiga kura wake pembejeo na mbegu wanazoziona kuwa bora kuliko zile zinazoletwa na serikali, na kisha baada ya mavuno anunue mazao hayo, hususan zao la pamba ambalo wakulima wengi jimboni humo wanalima. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho amekisema Bashe, amesema kwamba nchi yetu tumeijenga utamaduni wa watu kutuhumu bila kuleta usuluhisho la matatizo. Sasa hilo sio kwenye sekta tunayoisimamia mimi, sekta ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nitaenda Kisesa wakaniambie wakazi wa Kisesa kama yale mawazo ni ya kwao, serikali itaondoa, lakini kama yale mawazo ni ya Mpina, serikali itaendelea kuwahudumia, kwa sababu lazima tufike mahala tuweke siasa pembeni kwenye maisha ya watu, na mimi hili nimeamua kama baya na iwe baya. Amesema wale wote wenye dhamira ya kudhoofisha jitihada za serikali kwenye maeneo mbalimbali wasichezee sekta ya kilimo kwa kuwa hai uhalisia wake na wa watu wamewekeza kodi za wananchi, muda wa nguvu. Aidha, Waziri Bashe ametoa rai kwa wakulima wa pamba nchini kuendelea kulima zao hilo kwa kuwa serikali haiwezi kuleta wanunuzi wezi wanaowanyonya wakulima. Sambamba na hilo, amesema serikali haiwezi kuwaletea wakulima dawa pamoja na mbegu feki. Amesema hatuwezi kujenga taifa ambalo mtu anaamka tu anatukana watu asubuhi, mchana, jioni. Hawa wanunuzi wa pamba hawa mwaka 2019 2020, mnakumbuka tulivyoteseka kununua pamba nchi hii. Watu wakaenda wakafanya siasa, wakasema pamba haiwezi kuuzwa chini ya 1200. Pamba si zilidoda hapa, si Kopwa mnakumbuka, si mlikuwa mnapitia mateso? Wao walikuwa na shamba hata hekari moja. Sasa siruhusu huo mchezo kwenye sekta inayosimamia na naamisha katika hili. Katika siku hiyo ya kwanza ya ziara yake ya kikazi wilayani Igunga mkoani Tabora, waziri wa kilimo Hussein Bashe amekutana na viongozi wa bodi ya pamba, wafanyabiashara, wawekezaji na wakulima wa pamba. Sambamba na hilo, amezindua mpango wa kitaifa kuongeza tija katika uzalishaji wa pamba katika kijiji cha Mbutu wilayani humo, sambamba na kutumia fursa hiyo kueleza miongoni na mipango ya serikali ya kujenga mabwawa ya miundombinu ya umwagiliaji wa kutosha na kuhakikishia wananchi kuwa maji yanayotoka yatakuwa mateso kwa wakulima wilayani humo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea mara baada ya kuonekana kwamba Mpina na Hussein Bashe bado sakata limezidi kuwa zito na kavu kwelikweli kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa haraka haraka nikusomee hapa comment za wadau mbalimbali wakiwa wanaelezea kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Mtu wa kwanza sema hawa ni makatili, akili zao shida za wananchi wao ni mtaji ki siasa. Inaumiza zaidi wakiweka hili wazi wazi bila kificho, ni dhahiri hawahofii consequences yote, ni viburi kupitiliza, kwa sababu wananchi at times wamekuwa hawajielewi, wanateseka raia kwa njaa, ukame, ili wapige goti. Mwingine anasema sasa mkuu, huduma za kilimo kwa wananchi ni hisani, kodi za wana Kisesa mnapeleka wapi? Jibu hoja za Mpina kwa ushahidi, acha hasira za uongo. Kama unaona huwezi kuvumilia kukosolewa, resign. Ukiwanyima wanakisesa huduma za kilimo, basi usitoe nchi nzima, kula wewe hizo pesa. Mwingine sema Bashe ni mtu wa ajabu sana, kwani hela imetoka mfukoni mwake. Mwingine sema na mwananchi pia wakatae kulipa kodi, ubaya bwela. Unadhani hizo huduma watatoa kwa hisani ya Mpina wakati ni haki ya raia? Mwingine anasema ni wananchi na ninavyowajua watu wa Kisesa hawawezi kutuangusha, lazima wasimame na mbunge wao, kwani hata wao wanamkubali kinyama. Atoe condition kwamba serikali isikusanye kodi kutoka kwao ili mbwai na iwe mbwai, tuone anaoweza kumtisha mwenzake. Mwingine anasema ndio maana tunataka serikali itoe madaraka binafsi na wao wapendelee. Wanaamini kile ambacho wanakizungumza kupitia mbunge wao. Wengine wanasema serikali inaamua kuwakomesha walipa kodi kwa kulalamikia uduni wa huduma toka serikali na unyanyasa kodi kutoka kwao, kwamba viongozi siku hizi ni miungu watu hawahusiki. Hongera sana viongozi wetu kwa kudharau hiki ambacho kinaendelea. Wengine wanasema tunashindwa kujibu hoja, mnasimamia huduma ambazo wamelipia wenyewe kwa kodi zao. It seems this they were leading the people's, mmesahau hata lose na function of a leader, so sad to my country. Mwingine anasema hapa serikali ishughulikie na mbunge wake mwenyewe na sio kuadhibu wananchi wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wamegubikwa na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.